Na mtazamaji, shukrani sana kwa kuzidi kusalia nasi. Imegonga dakika 4 baada ya saa 1 asubuhi, nikitumai kwamba hujambo popote unapotazama KBC na karibu katika awamu nyingine, ambapo pale awali nilikuwa nimekuelezea kwamba siku ya Jumatatu taifa litakuwa linajumuika kuadhimisha siku ya Jamhuri, ikiwa ni sherehe za 59. Sasa hapa Nairobi sherehe hizo zitakuwa zinafanyika katika eneo ama uga wa Nyayo, na maandalizi yote yamekwisha kamilika tayari kwa sherehe hizo, na studioni tu kutusaidia kuelewa ni vipi mambo yatakuwa hiyo siku ama utaratibu wa shughuli katika siku hiyo ya Jumatatu, tuko naye Regional Commissioner wa Nairobi Bwana William Kang'ethe ambaye ni mkuu wa mkoa wa eneo la Nairobi kutusaidia tu kuelewa maandalizi hayo ya sherehe hizo ya Jamhuri yako vipi. Shukrani sana Bwana William Kang'ethe kwa kukubali kuja kuzungumza nasi asubuhi hii ya leo. Sasa sherehe zote, maandalizi yote yamekwisha kamilika kwa sherehe hiyo ya siku ya Jumatatu. Hebu tuelezee tu Wakenya, hasa wale wa jiji la Nairobi na pengine wale wengine watakaotaka kusafiri kutoka maeneo mbalimbali kuja kuadhimisha sherehe hizo Nairobi, utaratibu utakuwa vipi?
Asante sana kwa kunialika hapa. Kwanza majina yangu naitwa Kang'ethe Thuku, mkuu wa mkoa wa Nairobi. Zamani tulikuwa na mikoa, lakini siku hizi tuko na regions. Kwa hivyo mimi ndio nasimamia region hii, area hii, na niseme kwamba kamati ya National Celebration Committee ambayo iko na jukumu la kutayarisha hizi celebrations iko tayari, imefanya kazi, tumekuwa tukikutana. Mimi kama mkuu wa mkoa ni mwanachama wa hiyo kamati ambayo mwenyekiti wake ni PS wa Interior. Na kwa hivyo tumefanya maandalizi kamilifu na tumetayarisha vizuri. Jumatatu tutasherekea hiyo sikukuu. Mgeni wa heshima atakuwa ni Rais wa Jamhuri ya Kenya, President Samoei Ruto.
Naam.
Itakuwa ni mara yake ya kwanza, na kwa hivyo matayarisho imefanywa, watu wamealikwa, tumefanya mikakati ya usalama. Kuna zile njia ambazo tumeamua zitafunguliwa, na kwa hivyo ningetaka kutoa wito wa wananchi wa Nairobi muje msherekee.